Okay, karibu tena kwenye mafunzo ya forex kwa Kiswahili, na siku ya leo tunaenda kuletea mafunzo juu ya pattern muhimu sana ambayo inatumika sana katika biashara hii ya head and shoulders, yani kichwa na mabega. Kabla tujaendelea, basi niweze kukukumbusha uweze kusubscribe na pia ku turn on notification ili kila video ya mafunzo tunaweza kuitoa basi ukawe mtu wa kwanza kuifikia. So kwa kwanza kabisa basi tuanze kuangalia nini maana ya neno head and shoulders. Tunasema kwamba head and shoulders ni moja kati ya pattern katika biashara hii zinazoweza kukuashiria mabadiliko ya uelekeo wa soko. Tunaposema mabadiliko ya uelekeo wa soko tunamaanisha nini? Tunachomaanisha ni kwamba soko huenda labda lilikuwa katika uelekeo wa juu, kwamba soko lilikuwa linaenda juu na kama kawaida katika mfumo wa higher high and higher low, lakini kuna kiwango soko likafika sasa likashindwa kuendelea juu na kuanza kutafuta namna ya kurudi chini. Na tunajua mfumo wa kurudi chini ni lower high and lower low, so soko likatengeneza ile lower high and lower low. Mwisho wa siku sasa ndio likaja likatengeneza kitu kama bega kwa upande wa kushoto, then tukachukulia kama kichwa, then bega jingine upande wa kulia ambapo likaendelea chini baada ya kuvunja ule usawa wa mwisho wa nini, usawa wa mwisho wa yale mabega. Lakini ni siri gani ipo katika head and shoulders? Siri ambayo watu wengi sana wamekuwa wanashindwa kuitambua, siri ambayo ni nyepesi, ukiijua basi unakuwa huna shida katika kutrade hii pattern ya head and shoulders. Tunasema kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo vinatokea ili kuweza kutokea hii head and shoulders, kwamba sio kwamba kila head and shoulders utakayoiona kwa sokoni basi itakuashiria mabadiliko ya soko. Mara nyingi lazima kuwe na baadhi ya sababu ambazo zinapelekea hiyo head and shoulders kuwa ni moja kati ya sifa au ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea soko kubadilisha uelekeo wake kutoka kama ni chini kuelekea juu au kutoka juu basi kuanza kuelekea chini. Kwa mfano tuchukulie hizi ndo zone, kwamba this is support, this is resistance and this one is support, kwamba hii ni support yetu na hii ni resistance yetu, au kwa wale supply and demand, kwamba nasema this is supply zone and this is demand zone. Sasa tunasema kwa kawaida head and shoulders inatokea pale ambapo either bei inapanda kwa muda, imepanda kwa muda mrefu au imeshuka kwa muda mrefu. Sasa inafika mahali inakutana na kizuizi na kuanza kutafuta namna ya kugeuza, kwamba tuchukulie mfano labda bei inapanda, sema kwamba bei sasa imepanda kwa muda, kwamba either kwa wiki au labda kwa mwezi bei ilikuwa inapanda, lakini baadaye inakuja kukutana na strong zone ambayo let's say kwa kipindi cha nyuma hii strong zone ilikuwa ishaguswa kwa mara kadhaa. Kwa hiyo hii tuseme labda ni mara ya tatu imekuja imegusa hapa, lakini baada ya kugusa hapa tunasema kwamba bei inashindwa kumalizia ule mzunguko wake, kwamba tunasema kwa sababu uelekeo ulikuwa ni wa juu, kwa tunategemea bei ili iweze kumalizia hapa, maana inabidi itengeneze, baada ya kutengeneza high high hapa na kuja kutengeneza higher low, then ikaja kutengeneza high high, kwa tunategemea bei ije itengeneze the higher low tena ambao ni usawa huu hapa, ili iweze kwenda juu. Lakini sasa baada ya kukutana na hii zone strong, tunasema kwamba bei inajitahidi kufanya mashambulio kadhaa au kuvuta zaidi, kusukuma zaidi ili kuweza kuelekea juu. Kwa unakuta mara nyingine bei inaweza ika consolidate kidogo hapa, lakini baadaye inashindwa, kwa hiyo inaamua kurudi chini ili kutafuta nguvu zaidi, ambapo sasa ili iweze kurudi tena kule juu. So inapofika hapa na kutaka kurudi juu, inakutana na ukuta, inashindwa, then mwisho wa siku sasa inaanza kutafuta tena kurudi chini zaidi. Kwa maana hiyo, kama ni buyers walikuwa na nguvu kwa kiasi fulani, lakini baada ya kufika hapo tunaona buyers wameshindwa kuendelea tena, then sellers wakaingilia kati na kuzidi nguvu buyers, ambao sasa wanaanza kulipeleka soko chini, ambapo mwisho wa siku tunasema kwamba ndo kitakuja kuvunjwa ili eneo hapa, hapo tunasema kwamba ni eneo la mwisho zaidi kuguswa kabla bei haijapanda na kuanza kurudi chini. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama ikivunjwa hapa basi paje paguswe tena.
ili kutengeneza retest ndogo ili bei kuanza kuelekea juu. Sasa swali ni kwamba ni kwa nini bei inakuja kuretest kwenye hii eneo ambalo wengi tunalijua kama neckline? Sababu ni hivi kwamba kumbuka, kwa kawaida bei inapanda kwa kushuka kwa njia ya hatua, kwamba inaenda mbele na kurudi nyuma, kwamba kwa mfano kama inapanda basi inatengeneza higher high, then inakuja kutengeneza higher low, then higher high, then higher low, then higher high, then higher low. Lakini kumbuka before bei ilikuja kukutana na kizuizi hapa juu, na bei tunaona inajitahidi kutaka kupanda lakini inashindikana. Sasa kama bei inahitaji kushuka, basi tunategemea itengeneze kwamba hii inakuwa the point of lower high, then imekuja kutengeneza lower low. So tunachosubiria kama traders, inabidi tusubiri tuone bei itafanya nini, lakini tunaona bei ikaja ikatengeneza lower high ndogo zaidi kuliko urefu ule, kwamba kama ingejitahidi kupitiliza na kuja kuretest huku juu, tungesema bei bado ipo katika uelekeo wa juu, kwa sababu bado imetii ile sheria ya kutengeneza higher high then higher low then ikatengeneza higher high nyingine ambayo ilibidi iwe ndefu zaidi kuliko ile higher high ya mwisho ambayo ndio imekuja kuretest huku. Lakini baada ya bei kufeli kupandisha hiyo higher high, tunaona bei yatengeneza lower high kidogo. So tunachosubiria ni kuona bei ikafata au ikatii ule mdondoko kwamba uelekeo wa chini. Kwa tunachosubiria ni kuona bei ikatii kuelekea chini, ambapo sasa tulichotarajia ni kuona bei ikashuka, ambapo tuliona sasa ikatii kuelekea chini, lakini kumbuka hatuwezi kudandia soko. Kwa tutakachosubiri baada ya kutii kuelekea chini, maana itakuwa imemaliza mfumo wa lower high ambao tunasema hii ndo impulsive movement. So tutakachosubiri ni kuona inafanya retracement, ambayo retracement hiyo tunasubiri tutengenezee ile lower high, ambapo sasa kwa sababu uelekeo chini, hapo ndipo eneo ambalo linakuwa safe zaidi sisi kuingia pale ambapo itakuwa imemaliza kufanya hiyo lower high. So head and shoulders inatengenezwa pale ambapo higher high and higher low zinafeli na kuanza kutengeneza lower high and lower low, ambapo sasa hii neckline inakuja inapatikana baada ya bei kuvunja ule usawa wa mwisho wa higher low hapa, ili kuja kutengeneza mfumo mpya wa uelekeo wa chini ambao utakuwa sasa ni higher high, kwamba hii higher low inakuja kubadilika na kuja kuwa lower high, kwamba this ilikuwa ni higher low before, then baadaye sasa inakuja kubadilishwa na kuwa lower high. Kwa hapa sasa tunapata kwamba bei sasa imeshindwa kuendelea juu. Lakini sifa nyingine ni pale ambapo tunaona candlestick za mabadiliko ya soko zikaja kufunga chini ya hili eneo, kwamba ili kuashiria kwamba sasa soko limebadilisha uelekeo ni kuona bei inakuja kufunga, kwamba zile candlestick either ni 4 hours, ni 2 hours au ni 1 hour inakuja kufunga chini ya ile eneo la neckline. Kwa hiyo hiyo inaashiria pia uelekeo wa soko umefanyaje, umebadilika. Lakini concept nyingine ambayo unapaswa kuijua kwenye pattern hii ni kwamba kwa kawaida kama bei ilikuwa inapanda na kuja kukutana na hii strong nzito hapa, nasema kwamba wanunuaji walijitahidi kupush bei kuelekea juu, kwamba walihitaji kununua kwa kutoka kwa wauzaji, kwa maana kipindi hicho walikuwa wananunua kwa bei rahisi, kwa sababu sheria inasema ili uweze kupata faida, ina maana ni lazima uweze kununua bidhaa kwa bei rahisi ambayo baadaye utaenda kuuza kwa bei kubwa na kutengeneza faida. So let's say labda wakati wanaanza walikuwa wananunua bidhaa moja shilingi 20, then wakaja baadaye wakanunua shilingi 30, lakini still ikawa na faida kwao. Then baadaye wakaja wakanunua shilingi 40, lakini still ikawa na faida pia kwao. Then baadaye wakaja wakanunua shilingi 50, ila baadaye kabisa kwa mara ya mwisho ikaja ikapanda mpaka shilingi 100, ambapo sasa hapa wanunuaji wakaona kwamba ni eneo ambalo ni bei ambayo kidogo ni kubwa kwao. So wanachohitaji ni kuona au kwamba kilichokuja kutokea hapo ni kwamba wauzaji wamekuwa wachache na bidhaa zimekuwa adimu, kwa maana hiyo bidhaa zimepanda bei. Kwa wanachokifanya wauzaji, wanunuaji wakabidi wapishe wauzaji wazidi kuongezeka. Kwa maana hiyo ndio maana baada ya hapo sasa Wauzaji wengi wakatiririka zaidi mpaka kufikia kwenye kushusha bei tena kwenye shilingi 50, ambapo sasa walipofika hapa wanunuaji wakajitahidi tena kuanza kununua hii bidhaa kwa bei ya shilingi 50, lakini baadaye wakaona inawezekana wakahitaji kushusha bei zaidi ili kurudi kwenye bei ile ya awali hapa, kwa wanaweza kushusha zaidi. Kwa maana hiyo sasa wauzaji wakazidi kuongezeka zaidi na wanunuaji wakabidi wawapishe wauzaji ili waweze kuongezeka zaidi. Ndio maana wakawa wanawapisha kwamba kila wanapoingia wauzaji kwa wao wanajitahidi kununua kidogo kwa bei ile ambao walinunua mwanzo, kwa maana warudi wakabidi wanunue kwa shilingi 40, then baadaye wakaruhusu washushe zaidi tena, ndipo mfumo huo ukaendelea. Kwa mara nyingi ukiangalia katika scenario za biashara ni kwamba bei ilikuwa kubwa kwa wauzaji, wanunuaji wakabidi wapishe wauzaji ili waweze kuwa wengi ili discount ifanyike sokoni. So baada ya hapo, ngoja tuangalie mfano